Vile vitu vinifanya mimi kuipata ile nafasi nitumie kwa umakini sana, kwa sababu nikajua kama ikiniponyoka hii nitakutana na miezi sita, miezi sita mingine mingi. Na Papa Misifa kweli akanifanikisha, nikatoka naenda kamwambie, kaja Mbagala, mpaka leo niko nafanya kazi na kina Mkubwa Fella, Lotale, Salam Mendes na watu wengine tofauti. Ndugu zangu wa Tandale, siku ya leo mimi nimekuja kwenu kuilia birthday nyumbani kwetu. Kwanza kabisa niwaambie, niwahakikishie kwamba ile msemo wa mtu kutoka Tandale kudharaulika sasa hivi umekwisha. Kwa sababu ukizungumzia mziki lazima uhitaji Tandale. Lakini chengine, mimi siamini eti mimi nimeandikiwa mimi tu Tandale. Kama mimi niliweza na wewe unaweza. Yaani kama mimi niliweza, wewe pia unaweza. Cha muhimu ni kukaza, cha muhimu ni kujipambana sana na kumwomba sana Mwenyezi Mungu. Kila kitu kinawezekana. Lazima uwe mwaminifu. Lakini chengine ndugu zangu wa Tandale, nikasema leo kuja nyumbani kusherehekea tu birthday yangu hivi hivi. Kwa sababu yenu nyinyi. WCB ni nyinyi. Nyinyi ndio mnashabikia kazi zetu, mnatusapoti, tunapata riziki kidogo. Sasa riziki ukipata unapeleka benki, benki haifanyii nini? Kidogo tunachokipata lazima tuwe na ndugu zetu. Mama anapanda.
Jamani, nina furaha ya ajabu, siwezi hata kujielezea. Namshukuru kijana kwa kweli, kuzaa kunasaidia jamani. Sina kusema jamani, nimehojiwa na watu wengi sana sana, lakini mtu huyu kanioji kwa siku chache. Yaani mpaka jana napigiwa simu nifike eneo hili, sijui, yaani mpaka sasa sijui. Hii imekuwa ni surprise ya ajabu, sijai kuona. Sina cha kusema kaka, sina cha kusema mwanangu, japo sina uwezo wa kukuzaa. Ulipotoa Mungu akubariki. Na wengine jamani, wenye uwezo mwasaidie watu wengi. Asante babangu, nashukuru, asante.
Asante sana mama. Labda Bosalo angemsindikiza pale kwenye nimpeleke huko. Kwa maana kwanza leo hii bajaji yako. Na kama ulikuwa unafanya kazi kwa bidii basi ukafanya kazi kwa bidii, najua itakusaidia pia kutengeneza mazingira pazuri na mtoto wako pia. Ulikuwa unaona kwenye kipindi unasema kwamba wakati mwingine ulikuwa hata mtoto anaumwa na nini, afu natakiwa tena uende ofisini tena muda wa kukaa na mtoto na vitu kama hivyo. Nafikiri kwa namna moja nyingine mimi mchango wangu kwako ni huo.